Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa shukrani nyingi kwa fursa hii. Natanguliza kusema naunga mkono hoja na naomba kutoa pongezi nyingi sana sana kwa waziri wetu wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kwa mapendekezo mazuri sana aliyoleta kupitia hotuba yake ya bajeti ambayo tunaijadili, na naomba sote tuiunge mkono leo. Nampongeza pia naibu waziri Mheshimiwa Hamadi Chande pamoja na katibu mkuu wa wizara ndugu yetu Emmanuel Tutuba na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kazi nzuri na mapendekezo mazuri sana ambayo yako mezani kwetu. Mheshimiwa Spika, wakati waziri anawasilisha hotuba yake hapa alituambia mara kadhaa kwamba anayoyapendekeza hapa ni maelekezo mahususi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kupitia maelezo yangu haya napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa mapendekezo mazuri sana yaliyo kwenye bajeti, mengine ambayo nitajaribu kuyaainisha hapa, ambayo kwa kweli atatuvusha na kutupeleka vizuri sana mbele ya safari. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, bajeti hii imetajwa kwamba ni bajeti ya uzalishaji na utaiona tu katika kiwango cha fedha ambacho kimepelekwa katika Wizara ya Kilimo pamoja na mambo mengine. Pia ni bajeti ya kuainisha matumizi mazuri ya fedha za serikali. Kwa mfano, hatua ambazo zimechukuliwa kuongeza ukaguzi wa fedha za serikali kuhakikisha kwamba matumizi yanatumika kwa namna ambayo inaleta ufanisi. Juu ya yote, Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya elimu. Yako mapendekezo mahususi na makubwa sana ambayo yameletwa kupitia bajeti hii kwa ajili ya kuendeleza elimu hapa nchini. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, ni hili la kuhakikisha kwamba sasa nchi yetu inatoa elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Napenda sana kupongeza wizara na kumpongeza sana rais wetu. Sasa tuliambiwa ni maelekezo mahususi ya rais wetu. Najua ada ilikuwa shilingi 70,000. Wako watu wanadhani hicho ni kiwango kidogo sana, lakini wako wabunge wengi hapa wanafahamu kwamba wako wazazi walikuwa wanashindwa kutoa hizo 70,000 kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao kwenda kusoma kidato cha tano na cha sita. Na wako wabunge wengi humu tayari washalipia vijana wengi kwa ajili ya kwenda kusoma. Kwa huu ni mzigo tumepunguza kwa wazazi ili Watanzania waweze kusoma. Tunajua vile vile, Mheshimiwa Spika, hii ni sehemu ya gharama ya kusoma kidato cha tano na kidato cha sita. Sisi tutapitia miongozo yote tukishirikiana na wenzetu Mheshimiwa Bashungwa TAMISEMI na wenzetu wa Hazina kuangalia ile azma ya rais wetu ya kutoa elimu bila ada mpaka kidato cha tano na cha sita. Tutafanya haraka tunapitia joint instructions zote na kuangalia mizigo ni ipi hii ambayo imewekwa ambayo inasababisha, na wabunge wengi wamezungumza huku Mheshimiwa Spika kwamba sasa tumeondoa 70,000 lakini gharama nyingi ziko sehemu nyingine. Tutafanyia kazi, ni maelekezo ya rais wetu, tuhakikisha kwamba tunapunguza michango yote haina maana na haina tija katika shule zetu. Mheshimiwa Spika, lazima niseme vile vile katika gharama za kusoma, na hasa sisi tunaopitia vijijini, wazazi wengi sana wanapata shida. Na kuna wazazi wakati mwingine wakiona mtoto amefaulu wanaona kama ni mzigo kwa sababu ya gharama. Kuna mambo ya sare na kadhalika. Nashukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango kwa kutenga fedha kupitia dirisha la TASAF kuweza kusaidia juhudi za elimu kwa familia ambao uchumi wake ni duni kweli kweli. Mfuko wa TASAF unatusaidia sana kuainisha ni familia gani zinahitaji msaada katika vijiji. Kwa kutumia ubunifu huu wa wizara yetu ya fedha itatupunguzia ile adha ya kujaribu kujua ni nani kweli anastahili kusaidiwa na serikali na nani anaweza kachangia. Hii kwa kweli itaenda kupunguza sana mzigo kwa familia nyingi, na tunaamini baada ya experiment ya bajeti hii tunaweza tukaongeza pia mwaka unaofuata kupanua wigo wa kusaidia familia nyingi ili kila mtoto Mtanzania aweze kusoma bila kujali uwezo wa mzazi wake, asiache kusoma kwa sababu tu mzazi wake hana uwezo wa kusoma. Mheshimiwa Spika, kila mbunge amezungumzia umuhimu wa elimu ya kati kwa sababu tunafahamu Kwa sehemu kubwa sana elimu ya kati inatoa ujuzi na ufundi ambao unamwandaa mhitimu kuajirika na kuajiriwa kwa urahisi zaidi. Ndio maana kilio kikubwa cha wabunge wote ni kuhakikisha kwamba kila wilaya inapata VETA. Tunashukuru sana kupitia bajeti hii kwamba tumetengewa fedha sasa za kujenga vyuo vya VETA ili azma ya rais wetu ya kuhakikisha kwamba kila wilaya inapata chuo cha VETA tuianze sasa na kuikamilisha. Namshukuru sana waziri wa fedha na mipango kwa kutengea fedha, na sisi Wizara ya Fedha tutasimamia kwa makini ujenzi huo. Natoa wito kwa wabunge tusaidiane wakati wa kuanza kugawa fursa hizi. Mwenye ardhi anapata kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo tuanze kutafuta ardhi tusije tukapata matatizo. Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi. Ngoja niseme jingine. Tunajenga chuo kikubwa cha TEHAMA kwa maelekezo ya rais wetu hapa Dodoma kupitia bajeti hii. Tunashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Nape Nnauye kwa ajili ya yale alikuwa anasema msemaji aliyepita hapa sasa hivi, lakini kwa mara ya kwanza tunapeleka campus za vyuo vikuu kwa ajili ya kutoa degree za ujuzi, sio academic degree, za ujuzi katika mikoa kadhaa kupitia mradi wa HIT ambao Mheshimiwa Waziri ameusema, na tutajenga campus Lindi, tutajenga Kagera, tutajenga Katavi, tunajenga Rukwa, tunajenga Mwanza, tunajenga Tanga, tunajenga Shinyanga, Tabora, Kigoma, Simiyu, Manyara, Ruvuma, Singida, Dodoma hapa kwenye TEHAMA. Na kwa upande wa Zanzibar kwa ajili ya kusaidia uchumi wa bluu, kwa sababu elimu ya juu ni swala la muungano. SUZA wametengewa fedha, lakini Institute of Marine Science ambayo ni campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na yenyewe tunaenda kukamilisha ujenzi kule ili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kisaidiane na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendeleza uchumi wa bluu katika ujenzi huo. Na degree au diploma ambazo tutazitoa huko zote zitakuwa za ujuzi, sio za academic. Kwa kila chuo ambacho kitakuwa kinashikilia hizi campus, tumewaambia watafanya mpango, wataleta, tutaidhinisha. Mtu akisoma kule anafanya kama ni swala la leather technology, inakuwa ndio degree ya leather technology na kadhalika. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu nasema ukweli, haya ni maagizo mahususi ya rais wetu. Alisema mkopo ambao tumechukua World Bank usiishie kwenye vyuo ambavyo tayari vipo. Tutawanye fursa hizi mikoa yote na tuhakikishe kwamba tunakopeleka kule tunaenda kuleta ujuzi ambao unaongeza uajirikaji na kuajiriwa. Vile vile Mheshimiwa Spika, kama ambavyo na vyuo vingine ningependa kueleza vile vile, pamoja na hizi campus, vyuo vingine vyote vya serikali 14 tunaenda kuendeleza miundombinu yake na kuna fedha za kupeleka wahadhiri kwenda kusoma, na tutapenda wengi wakasome kwa ajili ya maandalizi ya kuendeleza hizi kampasi mpya kwa ajili ya kutoa elimu ya ujuzi. Kwa mfano kwa Kigoma, kwa Mheshimiwa Ndalichako ambako kinapelekwa campus kwa ajili ya mambo ya tiba, na Mheshimiwa mbunge mmoja alisema tiba inaweza kutumika kwa ajili ya kuleta watalii kwa nchi jirani. Tutahakikisha kwamba tunapeleka wahadhiri kwenda kusoma kwa ajili ya kuja kutoa taaluma hiyo katika mkoa wa Kigoma. Tutafanya hivyo pamoja na chuo cha Mloganzila ambacho kiko Pwani na vyuo vingine vyote.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.